Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nina ujumbe. Amina. Unasema usifadhaike. Usifadhaike. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Mstari wa 5, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maneno haya tumeyasoma mazuri, ni maneno ya Yesu Kristo alipokuwa ameketi na wanafunzi wake. Na nilianza kusoma kitabu kuanzia sura ya 13. Ukisoma sura ya 13 utagundua Yesu alikuwa amekaa nao kwenye chakula. Ilikuwa karibu na Pasaka. Maana yake alikuwa anafahamu karibu na Pasaka ni kwamba anaondoka. Alikuwa anajua majira yake kwamba majira yakifika mimi nitaondoka. Sasa alizungumza nao wakati wa chakula cha jioni. Wakati wa chakula akaanza kutoa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa chakula Yesu akaanza kuzungumza mambo mbalimbali. Lakini mstari wa kwanza ile sura ya 13 unasema Yesu hali akijua kuwa anataka kutoka kwenda kwa Baba, kurudi kwa Baba, aliwapenda watu wake. Tena Biblia inaniambia aliwapenda upeo, kama ni Mungu, kama ni mwanadamu. Maana hamna mtu aliyeishi kama Yesu. Mungu 100%, wakati huo huo mwanadamu 100%. Aliwapenda watu wake upeo. Alitamani akae nao tu. Wakati nasoma maandiko haya nikakumbuka mara kadhaa nikisafiri kwenda mikoani kikazi kipindi kile, unafika kwa watu ambao hujawahi kukutana nao. Ukikaa nao kidogo tena wanakuhudumia tu kwenye nyumba za wageni. Wafanyakazi wa nyumba za wageni, ukirudi kazini, wengine wana adabu wanakupokea vizuri, wengine wanatengeneza chakula, mnakula, mnakuwa kama familia, mnakuwa kama ndugu. Na safari zangu zilikuwa wakati mwingine unakaa mwezi mzima huko. Haleluya. Wakati wa kukaa nao unashangaa, unaanza kuwazoea, unaanza kuwaingia ndani yao na wao wanakuingia wewe ndani yako. Mnaanza kuwa kama familia, kama ndugu. Lakini siku ukiwaambia mimi naondoka, wengine kabisa huwa wanalia machozi. Kuna wakati tulipeleka injili kijiji kinaitwa Nangalu kule Lindi. Tulipotoka na Nkongo tukaenda Nangalu. Tukafika Nangalu, mama mchungaji ametupokea na mchungaji, washirika wakawa wanajua kuna wageni mahali pale. Kwa hiyo wakawa wanakuja nyumbani pale kuongea, kutiana moyo. Tukienda kanisani tunahubiri, tunatangaza habari za Yesu, tunawatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku tumewambia kesho kutwa tunaondoka, mpaka nikasema kwa nini tulikuja huku? Yaani watu wanalia machozi, wanasema mnaondoka ondokaje? Mbona tumeisha wazoea? Maneno yenu yanatutia moyo. Ninyi ni ndugu zetu katika Bwana, mnatuachaachaje? Kwa sababu tumeishazoeana, tumekuwa familia. Hata saa za usiku mkikaa kwenye nyumba tuliofikia, yaani mtu anataka kutekewa moyo ubaki. Na namna hiyo hiyo ndo makanisa huanzishwaga. Amina. Unaona kama moyo unataka kutekwa, ubaki na wale watu kwa sababu wamekupenda, wamekuona kama ndugu. Halafu unawaambia unaondoka, unaondoka ondokaje? Unatuachaachaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Inaumiza moyo mtu ambaye walikuona unaweza ukawasaidia mahali fulani, mkaomba, mkatiana moyo, halafu leo unaondoka. Huwa watu wanalia. Bwana asifiwe sana. Ndio mambo haya Yesu Kristo Katika sura ya 14 ukisoma vizuri na 13, anawaambia wanafunzi, mimi ninaondoka. Alafu wanafunzi wanaanza kufadhaika. Kwa nini unaondoka? Tomaso anamwambia kifupi sana, tuonyeshe njia, sisi tutakuja wenyewe. Naye anamwambia mimi ndimi njia, kweli na uzima. Huwezi kuja mwenyewe Tomaso bila ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wanaanza kuhuzunika, kwa nini unatuacha? Sisi tulidhani wewe umekaa na sisi, sasa ndio maisha yetu yote. Kumbuka mama mmoja alikwenda na watoto wake wanafunzi wa Yesu. Akamwambia, Bwana, natamani watoto wangu mmoja akae mkono wako wa kulia, mkono mmoja mkono wa kushoto. Akitambua kwamba akitoka Yesu huyu awe makamu wake, halafu huyu labda awe waziri mkuu. Ndio mawazo yao kwamba huyu Yesu ni wa hapa hapa. Sura ya 6 ya Yohana inasema kuna mahali walimkamata wakataka tumvizie, akija tumshike tumfanye awe mfalme wetu wa kudumu, asiondoke. Kwa nini? Wameona miujiza, wameona jamaa anatoa chakula cha bure, wameona anaponya wagonjwa wao, wanaona hatuhitaji ATM, hatuhitaji kadi ya bima, huyu jamani kadi ya bima tosha. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaona tunahitaji kitu gani? Tukiwa naye huyu tuko salama. Jamani, namhubiri Yesu Kristo, ninamtangaza yeye ambaye yeye ni yote katika yote ndani ya yote. Wanaona huyu anaondokaje? Mbona tutakufa? Sasa nikaenda mbali kidogo, nikaanza kuwaza hivi, huyu Yesu angekutana na Magdalena akamwambia Magdalena, mimi naondoka. Maana maneno haya alikuwa nayo 12 tu, wengine hawaelewi kama Yesu anaaga. Mtu ametolewa pepo 7, alikuwa akipata tabu ya mapepo, katolewa pepo 7, halafu huyu jamaa ananiachaachaje? Haingii akilini, watu wa Mungu. Ndio maana Petro akafadhaika, wanafunzi wakafadhaika, sura zikaanza kukunjamana, wakaona tumaini limepotea, wakaona tumaini hakuna tena. Tuliyedhani ni mfalme wetu leo anatuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuacha Yesu? Nikaenda mbali nikamkumbuka Yairo. Yairo binti yake anaponywa, alafu akutane na Yesu, anambia Yairo, mi karibuni naondoka. Hivi Yairo atamwonaje Yesu? Bwana Yesu apewe sifa. Ataona huyu jamaa anatuacha achaje? Nikamkumbuka mtu mwingine, Bartolomeo, kipofu miaka yake yote. Na yule mtu alikuwa amekaa kwenye birika, hana mtu wa kumsaidia miaka na miaka, miaka ya mtu mzima ambaye anaweza akapata watoto. Leo amekwamia hapo kwenye birika, kila kijibiringisha wenzake wamemwahi. Anatoka tena kule, anakaa anasubiri tu, kila kijibiringisha kwenye birika wenzake wamemwahi. Alafu anatokea mtu tu anamwambia uwe mzima, simama, jitwike godoro lako uende. Halafu huyu mtu ananiachaachaje? Haingii akilini. Jamani, tunaenda sawa? Haikubaliki kirahisi. Hatuwezi kumwacha mtu mzuri kama huyu atuache, atuondoke. Unajua nikamwaza na nani? Mtu aliyeponywa akitokwa damu miaka 12, ambaye Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Marko sura ya 4 kuanza mstari ule wangapi, inaniambia vizuri kwamba aligharimiwa vitu vyake vyote kusimfae kitu. Aliuza vitanda, magodoro, kila kitu. Alafu ametengwa na jamii, anakaa ndani tu, anatokwa damu miaka 12. Nikisema kutokwa damu, wanawake mnanielewa vizuri sana. Miaka 12 sio jambo dogo. Sijui alikuwa anaongezaje damu. Kuna mmoja yule mchungaji akaponywa hapa, sijui ameenda wapi yule damu. Kila mwezi alikuwa anapelekwa Muhimbili, ana damu 2 kila mwezi. Yesu mpaka leo yupo. Mpaka leo anafanya mambo makubwa. Hata mchana wa leo yupo, asubuhi ya leo yupo kutenda mambo makubwa. Nakwambia Yesu yupo. Haleluya. Kuna binti alikuja hapa, tukawa tunamwombea, mchungaji akamwombea, akamwambia hutarudi Muhimbili tena, na akukanyaga tena. Kwa sababu anasema mimi kila mwezi Naanguka chini, wakinipeleka Muhimbili sina damu. Mpaka wakamfahamu Muhimbili, wakimwona tu huyo jamani muingizeni hapa, tundika drip ya kwanza, damu ya pili, mpaka wakaona huyu mpaka ni damu tu, akaishi huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akapata habari njema, akasikia habari za Yesu, akaja kanisani. Kuja mahali hapa, mchungaji akamwombea akaponywa, na hakukanyaga Muhimbili tena. Akawa anaenda checking tu. Wakaambia umefanya nini? Akaambia nimeokoka, nimeombewa. Wakaambia umeombewa? Nimeombewa. Mpaka leo Yesu anafanya. Lakini cha ajabu watu wanaponywa wanamwacha Yesu. Mahali hapo watu wameponywa wengi, wamemwacha Yesu, wamekimbia kwa Yesu. Jambo linalohuzunisha sana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akitokwa damu, ameuza kila kitu, amekaa ndani peke yake, lakini akasikia habari njema. Sijui alisikia kwa kina Bartolomeo, sijui alisikia kwa kina nani, kwamba Yesu anapita, na inaonekana alishasikia habari zake siku nyingi. Akasema moyoni, leo ni leo, nitakwenda, nikiagusa mavazi yake tu nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kilichotokea baada ya kugusa mavazi, alisikia mwilini mwake ndani humu chap. Biblia inasema akajitambua nafsi yake kwamba ameponywa saa ile ile. Alafu Yesu kama ajui, kumbe anajua. Nani kanigusa? Hivi ungekuwa wewe ungefanyaje? Dada akili haraka. Hivi huyu jamaa kaniponya, nitamlipa nini? Muhimbili imeshindwa. Aga Khan wameshindwa, nimeenda. Nimepelekwa Nairobi wameshindwa. Nimeuza vitu vyangu wameshindwa, mpaka kwa waganga wa kienyeji wameshindwa. Sasa huyu nitampa nini? Wale walioshindwa tu wamemaliza kila kitu. Nitampa nini huyu? Sika nyumba kangu katakwenda nako akatoshi. Sio alikuwa amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaona jamaa ananisaka, maana anauliza yuko wapi aliyenigusa? Anaona huyu ana shida na hela huyu. Wenzake walichukua fedha, wakachukua makochi yangu, wakachukua magodoro. Sasa na huyu naye anauliza yuko wapi? Anataka nitoze. Ndio akili yake ya haraka. Binti akaona liwalo na liwe, wacha nijiangushe tu kwake, nimwambie Bwana ndio mimi. Akatokeza akajiangusha chini, ni mimi. Akisubiri kupigiwa gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Anasubiri kupigiwa gharama, fedha, kumwona daktari bei gani. Wewe sikiliza, tunaye Simba wa Yuda. Sikiliza, tunaye Yesu ambaye ukimwamini haijalishi unapitia kwenye nini. Nasema haijalishi unapitia kwenye jambo gani. Haijalishi unapitia korona inakutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anachosikia kwa Yesu, anasikia kwamba inuka binti yangu. Akajua sasa wakina Petro hawa ndio wananitia ndani sasa hivi. Lakini anasikia neno la Yesu, mwanangu, imani yako imekuponya, usiwe na msiba wako tena. Maana yake nenda kwa amani. Alafu anajiuliza nimeachiliwaje kirahisi wakati gharama zangu zime, huyu ndio mtu ambaye nitakiwa nimlipe fedha. Anaambiwa nenda. Sasa Yesu akikutana naye au akina Petro au anamwambia Bwana Yesu anakaribia kuondoka, lazima angue kilio. Ninakwambia lazima angue kilio. Mtu aliyenitetea kwenye dhiki, mtu aliyenifanya nionekane mtu, mtu aliyenirejezea mbali zangu, mtu aliyenirejezea personality yangu, leo anaondoka ondokaje? Lazima alie. Jamani, Yesu amerudisha hadhi yetu, hatukuwa hivi. Yesu ameturejezea hadhi. Wengi hatukuwa tulivyo, tulikuwa hovyo, lakini tulipomwamini Yesu akatengeneza maisha yetu upya. Usiogope ambaye umeokoka hivi karibuni, atarejeza uhai wako. Nasema atarejeza mpaka vitu vyako na maadui zako, anasema atakupatanisha nao, amani itatawala kwako. Ndiyo Yesu alivyo. Sasa wanafunzi wanasema unaondoka ondokaje? Lakini huyu Tomaso anamwambia Bwana, sisi tuonyeshe tu njia, tutakuja wenyewe. Anaambia wewe sikiliza, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Alafu nikwambie mtu haji kule bila ya mimi. Jamani, bila Yesu hatuwezi neno lolote. Bila Yesu korona hatuiwezi. Fadhaa. Mimi sijui unafadhaishwa na nini? Sijui unafadhaishwa na ada ya shule. Wengine hamuoni mlango. Huoni mlango. Hujui utarudi shuleni. Fadhaa imeushika ulimwengu.
Nilikuwa nasoma habari za Eli, Samueli wa kwanza sura ya 4, ukianza mstari wa kwanza. Maana fadhaa inakuja kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kusikia habari mbaya. Jamani, kusikia habari mbaya, shetani naye anaibiaga. Maana Biblia inasema kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Sasa naye anabadilisha, analetaga vitu vyake, usikilize vitu vyake ili upate hofu. Kusikia taarifa mbaya. Kumbe kunawezekana pale hakuna kitu, lakini umesikia taarifa mbaya, kunaanza kujiumba ndani, kunaanza kutengeneza ndani. Ukisikia hata kama mafua kidogo, tunajua oho, tayari. Unaanza kupiga picha, hivi nilikutana na nani? Nilitembea wapi? Jamani, si tuko duniani? Nasema si tuko duniani? Tupo ulimwenguni penye mashaka. Kusikia taarifa mbaya, habari mbaya zinaleta hofu, zinaleta fadhaa. Maana nilikuwa naangalia dictionary ya Kiswahili, fadhaa ni hali ya kuondolewa tumaini. Hali ya kuondolewa tumaini, ulichotegemea hakiki kinaondoka. Fadhaa, hali ya kuondolewa tumaini. Nafadhaika, unasikia habari mbaya. Jambo lingine inaitwa fadhaa, mambo tunayoyaona kwa macho yetu. Nakumbuka bibi mmoja alitoka Tarime akaja Dar es Salaam. Sasa akawa anaenda kushangaa magari. Alikutana na ajali mbaya, mtu amepigwa daflao, amevunjika vunjika, amesambaratika pale Kurasini. Akarudi nyumbani akaambia mwanae, nirudishe kijijini haraka, huku sio pakuka. Nini? Nimeona mambo mama ameweseka usiku kucha, akiamka hii bibi mzee wa Kikuria kaona mambo mabaya ya kutisha, fadhaa imemuingia, naona tena mji huu sio wa kukaa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaona mji huu sio wa kuishi, nirudisheni kijijini Tarime. Wanaambia sasa, mama, utarudi Tarime, utapaa angani? Hata ukipaa utaanguka. Tutakupelekaje? Lazima upande gari kama yale aliyogonga yule mtu. Sasa si niende kwa miguu? Anaambia utafika lini? Maana hataki tena basi, hataki tena gari. Fadhaa. Majuzi niliwaambia nilipandaga ndege kwenda Mwanza. Wakati wa kutoka Mwanza tunakuja Dar es Salaam. Pale airport tukaanza kubishana kwanza. Kilikuwa ndege ndogo tu ya kiofisi. Tukabishana, mimi nimechukua samaki sato, Wahindi wananiambia sisi hatupandagi na samaki kwenye ndege. Nikamwambia mimi napanda. Wamekuja kunifuma ndio kale kakebini kambele, maana mizigo mnaweka pale pale mbele, unafungua kwa nje unapachika. Sasa nimepachika samaki zangu, tukaanza kubishana, nikamwambia mimi naenda nazo. Nikawashinda. Sasa tuko angani, mambo yakachafuka, hali ya hewa ikachafuka angani. Wakaniambia it's because of you are samaki, because of you Jikiwe, you are sato tilapia, sato inaitwa tilapia. Because of your tilapia, you talk tilapia. Nikamwambia no, sio tilapia, hii ni mchafuko hali. Wenyewe wanaamini samaki ameleta tafurani. Ninakwambia tulikuwa tunatoka jasho ndani ya ndege, wakati ndege ina air condition. Ukishika kiti unanyanyuka nacho juu. Sasa hapo sijaokoka. Tunatazamana namna hiyo, unakimtazama mwenzio naye akikutazama anakuambia just pray. Sasa uta pray kwa nani? Wote tu watenda dhambi. Tumekutana Wahindi wanaabudu miungu, sasa wengine walevi. Na jana yake tu tumetoka kunywa ndio tunapanda ndege turudi Dar es Salaam. Tungekufa vibaya. Alafu ndege yenyewe inaishia hapo. Kwa hiyo rubani hatumii sijui nini kuzungumza naye, anageuka kama daladala, kama haisi tu. Alo, fungeni mikanda, hali ya hewa mbaya. Funga mikanda, funga haraka. Sema ametuletea fadhaa. Yaani nazungumza kama nilikuwa nako kingine mafia hapa, mafia. Kinapita baharini, wewe usisikie mpendo. Waliopanda vindege vidogo wanajua. Yule mzee anaitwa Hegan, mzungu wa miaka hiyo, anavaa kaptula, anasema funga mkanda haraka, hali ya hewa mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Fadhaa ikatushika ndani ya ndege. Wahindi ukitikitazamana nao namna hii, tunasema just say goodbye. Good. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya. Yule jamaa akasema hii tujaribu kuikwepa. Tupitie hii Kilimanjaro. Lakini akasema lita za mafuta hazitoshi. Tutaangukia njiani. Kataisha mafuta. Sasa tunaingia hivyo hivyo. Unajua yale mawingu mpendwa ni kama corrugation.
Waliopanda ndege wananifahamu. Ukiingia mawingu labda ndege kubwa inastahimili tu, lakini kidogo mnapigwa, mnapelekwa juu, mnarudishwa chini, mnayumba kweli. Fadhaa ikawa nyingi. Lakini baada ya muda nikaona kuna utulivu. Utulivu. Tena alikuwa anafundishwa rubani mmoja, sasa hivi nimeshangaa amekuwa mtu mkubwa anaendesha Bombardier. Richard, kama unamwonaga Richard, anaitwa Richard. Aliendea Bombardier. Kipindi hicho alikuwa mwanafunzi anafundishwa kurusha ndege. Bwana Yesu asifiwe. Fadhaa inaletwa kwa kuona, kwa kusikia, kwa kukutana na mambo mabaya. Eli akiwa kuhani wa Israeli. Nimekwambia Samueli wa kwanza sura ya 4 ukisoma utapata mwenye mpaka mstari wa 18. Akiwa kuhani wa Israeli. Israeli wameenda vitani na Wafilisti. Vita vimepiganwa. Wakaona wanalemewa, wanakufa tu Wayahudi. Wakasema sanduku liko wapi? Ambalo wanajua likija sanduku hapa. Nimekwambia hofu inaletwa na tumaini kuondoka. Kitu ulichotegemea kinaondoka. Wanafunzi Yesu anaondoka waliyemtegemea. Mkwe wa Petro aliponywa homa na Yesu, alafu anaondoka. Wakalileta sanduku la agano. Hofni na Finehasi watoto wa Eli wameenda kulibeba sanduku, maana ndio makuhani wakati huo. Baba yao ni kuhani, nao wakawekezwa ukuhani kwa Bwana. Sanduku alibebwage na watu ovyo ovyo, nabebwa na makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Likaingizwa kwenye kambi ya Israeli. Biblia inaniambia kukasikikana sauti isiyo ya kawaida. Ile sauti ikatetemesha Wafilisti. Wakasema ni nini? Wakasema Mungu wao yule aliyewatoa Misri akawapigania kwa Farao ndio amerudi kambini kwao. Ole wetu. Mpaka wao wakaogopa, lakini wakasema tujipe moyo. Majamaa yakajipa moyo, yakaingia vitani hivyo hivyo. Israeli walipigwa. Walipigwa, waliuawa makomando. Watu mashuhuri wakauawa. Mtu mmoja akaponyoka akarudi nyumbani. Akamkuta Eli hekaluni, amekuwa mzee sana. Naye Eli anataka kusikia habari za huko. Nakwambia kusikia huleta fadhaiko. Sijui umesikia habari gani wiki hii? Na dunia nzima nilikuwa nasikiliza taarifa mchungaji, mfadhaiko mmoja mbaya kwa wafanyakazi ILO, International Labour Organization, wanasema corona itakapoisha ajira bilioni 3 zitakuwa hazipo tena. Sasa watu wakisikia habari hizi wanaanza kufadhaika, nitakula nini? Nataka nikwambie tunaye Bwana. Uliyeokoka huna haja kufadhaika. Ndio hapo mahali patamu sasa. Nilikuwa namwambia mchungaji Focus juzi, dhiki ni tamu. Kama unakumbuka nikwambia mchungaji, dhiki lakini ni tamu. Utamu wa dhiki unakupeleka kwa Mwokozi. Nasema utamu wa dhiki kwa uliyeokoka unakusogeza kwa Bwana. Dhiki inakusogeza uombe. Korona inatufanya tumuite Bwana. Naye mimi namuona upande mwingine ni mtumishi anatusogeza na watu wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati niliwahi kuwashuhudia yule mama aliyekuwa ameamka asubuhi hana kipande cha chakula nyumbani, ana watoto mapacha. Ana watoto watatu, wawili mapacha, mmoja wa kawaida. Kaskazini mwa Amerika, Amerika kaskazini. Akawa anataka afanye nini? Maana hela iliyopo ni ya mkate tu, nao ni vipande viwili. Mama mjane amepigika, ameokoka. Akasema ngoja nikaombe. Alipoingia, nakwambia dhiki inatupeleka kwa Bwana. Alipoingia maombi alijaa nguvu, halafu akasikia sauti, mwanangu nimekusikia, nyanyuka. Kisa tu anamwambia Mungu, watoto wangu niwape nini? Nini? Maziwa pakiti moja wagawane, au vipande vya mkate wale? Nimechanganyikiwa sijui. Dhiki inatusogeza. Wakati wa hofu mkimbilie Bwana. Wakati wa mashaka sio wakati wa kupepesa pepesa macho na kuungana na watu wengine. Wewe uliyeokoka fahamu ni wakati mzuri wa kujichimbia. Funga mlango wako, mlilie Yehova. Mama akaambiwa na Mungu hivi, sikiliza mwanangu, nenda supermarket, Alafu ukifika pale, akaambiwa supermarket gani? Ukifika pale nenda moja kwa moja mstari namba 7, alafu kachukue chochote unachotaka, mimi nitalipa. Na unapoenda kulipa ulipie namba 7. Chukua kila kitu, lakini kwenye kiu yako ya malipo kasimame namba 7, tutakutana pale. Yule mama akaambia, wewe Mungu wewe usiniaibishe mimi. Mimi kwanza kuonekana kwenye lile eneo tu, sijui umchukue nani unayemfahamu wewe, umwambie nenda Mlimani City, ambaye mtu unayemuona wa chini sana, alafu mwambie nenda Mlimani City. Ah, mimi niende Mlimani City? Ndio Mungu akamwambia nenda pale. Mama akafunga safari akaingia pale, akatia timu. Hivyo vitenge vyake ukiviona tunajua huyu mjane aliyepigika. Ndio maana hata Biblia inasema kuna wajane kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mama akatii, akaenda akachukua matololi mawili akaanza kupakia vitu. Huko anajiuliza, Mungu, mimi sina hata senti 5. Akapakia mzigo, akaukokota mpaka namba 7. Anakaribia kwa mtu keshia. Keshia anambia lunch time. Amia pale, mimi naenda kula. Akamwambia Mungu sasa anaondoka, akamwambia kaa hapo hapo. Mama akasema nasikiaga sauti ya Mungu. Huyu ni Mungu, mimi nitakaa hapa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Mama akasimama pale pale. Wafanyakazi wengine anambia no. Mimi nimemzoea sana, kila nikijaga hapa kumbe hajawahi kwenda. Mimi namzoea sana huyu. Wakasema watu wazungu wana shida, mwacheni. Yule binti, yule mama akasimama mstari ule ule. Yule dada kala kule karudi. Kama bado upo, akaambia nilikuwa nakungoja, nakupendaga sana my dear. Akaskani vitu vyake. Huku moyoni mama anatetemeka. Itakuwaje? Hofu ikusogeze kwa Bwana, isikutoe kwa Bwana. Hofu ikufanye ukamuombe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika anakaribia kumaliza kuskani, akasikia attention please. Akajua oh, sasa ndo nakamatwa. Attention please, maspika anazungumza. Kila mtu asikilize kwa utulivu. Tangazo muhimu. Leo ni siku ya kusherekea supermarket yetu ilipozaliwa. Ilizaliwa mwaka ukatajwa, mwezi ukatajwa wa 7, tarehe hiyo ya 7. Kwa hiyo kuna ofa maalum. Mteja yoyote aliye kwenye namba 7 saa hii hatakiwi kulipa chochote. Na anabebewa kila kitu mpaka nyumbani. Mama akaanza kusema kwa lugha mpya. Watu wakaanza kumshangaa, mama, mbona uling'ang'ania pale? Sasa mimi najua wapi? Hapa sijawahi kufika hata siku moja. Lakini akageuza uwanja wa Injili. Bwana amenitokea, ameniambia nifanye mambo haya. Mimi ni mtu masikini, lakini nilipokuwa kwenye maombi nilimsikia. Ghafla pakageuka sehemu ya Injili. Akawatwanga Injili. Wakasema msimbugudhi mama huyo. Akasema Mungu, ningejua ningechukua hata manne. Akaambia sikuniamini. Mimi ndiye Mungu, hukuniamini mwanangu. Basi nataka nikuambie, ukimwamini Yesu anakuponya hata corona. Yesu ukimwamini anakuponya hata HIV. Ukimwamini Yesu anakuinua tena asubuhi ya leo. Haijalishi unapitia kwenye changamoto gani, haijalishi umekutana na maneno gani kwenye familia yako, haijalishi umeachwa, wengine wamo wameachwa, wazazi wao wamewakataa, haijalishi umekataliwa, yupo Yesu. Tulipitia mahali pagumu, tulifadhaika, misiba ilituandama mpaka watu wakawa wanasema vibaya. Natoa shuhuda hizi nikujenge wewe. Usiogope watu wanasema nini kuhusu familia yako. Yupo Yesu, wewe ng'ang'ana na Yesu. Mchungaji, tulipigika misiba mpaka nikasema Mungu kuna nini? Lakini kama Mungu nachojua, robo tatu umewaokoa, na ulikuwa unaokoka wengine kwa matendo makubwa. Yaani Mungu alikuwa anafanya vitu mchungaji mpaka mimi mwenyewe nilikuwa natetemeka. Mambo makubwa. Siwezi kukupa hizo shuhuda zote. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua pamoja nami kitabu kizuri cha Zaburi. Zaburi 84 mstari wa 5, mstari wa 4 mpaka wa 7. Heri wakao nyumbani mwako wanaokuhimidi daima.
Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, ulifanya kuwa chemchemi, na mvua ya vuli ulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unapata fadhaa, ingia kwenye maneno ya Mungu, utapata burudiko, utapata kuinuliwa. Neno hili lilikuwa linaniinua. Maana ikipita miezi mitatu, mchungaji, hapo hapo nyumbani anadondoka mtu. Na huku nimeokoka. Ikipita mwaka, meza hii mmeweka jeneza. Baada ya miezi mitatu mnaweka jeneza. Na tumbo moja, sio mtoto wa shangazi. Mkitoa mnabandika, bandika. Tukapita kwenye fadhaa kama familia. Changamoto ikaumiza. Lakini mimi nilikuwa nimeokoka. Lakini Mungu akaanza kuokoa, akaanza kuokoa. Kila leo anaokoka, anaokoka, anaokoka. Wakaokoka wa kutosha. Wa mwisho wengine mlikuwepo hapa wakati baba yetu anafariki hapa, tuliweka jeneza lake hapa. Tulipata fadhaa mchungaji, tukabaki kama watoto. Yaani nakumbuka tukabaki sasa, what is this? Nakwambia usiogope, mtazame Yesu. Ili neno lilikuwa linaniinua. Kaa nyumbani mwa Bwana. Wakati wa hofu, kaa nyumbani mwa Bwana. Inashangaza hofu ya dunia, watu hawaji kwenye maombi, sio anakaaga kwenye TV. Njoo nyumbani mwa Bwana. Anasema hivi, wakipita kati ya bonde la vilio hulivika nini? Chemchemi. Halafu hao watu njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapita kwenye magumu humu, lakini hawajamwacha Yesu. Wengine unawaangaliaga mchungaji hapa wanaimba tu, lakini unaangalia huyu, najua anamopita. Najua huyu, unamwona jasiri anatokeza tu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua nyumbani mwa Bwana kuna nguvu, kwa sababu njia iendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wengine hawana watoto humu, lakini hata usiwaambie kwa habari ya kuachana na Yesu, bado anatumika. Nami nikutie moyo, endelea kumtumikia Bwana, haijalishi. Eli anamuuliza, mwanangu, imeendaje? Anaambiwa, mzee, sikiliza, sikiliza, sikiliza maneno yanayoleta hofu. Unajua cha kwanza anaambiwaje? Kwanza anaambiwa Israeli wamekimbia mbele ya adui yao, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani Israeli kukimbia mbele ya adui. Mbia mzee, huko huyu kaponea chupuchupu, Israeli wamekimbia mbele ya adui. Pili, anamuongezea lingine, mzee amestahimili. La pili anamuongezea, watu wengi sana wamekufa kwenye pigano. Mzee anazidi kupata hofu. Tatu, anatwishwa cha tatu, anaambiwa watoto wako Finehasi na Hofni, wale makuhani wamekufa kwenye vita. Mwanangu, unaniambiaje? Akaambia bado, bado nini? Sanduku limetekwa. Mzee chali, hofu inaua. Akafa pale pale. Taarifa anazisikia mke wake na Hofni ama Finehasi, alikuwa mjamzito, naye kusikia tu akajifungua hapo hapo kwa kusikia. Nataka nikwambie wakati huu sio wa kusikiliza sikiliza maneno maneno, utachanganyikiwa mtu wa Mungu. Acha kusikiliza maneno maneno, weka pamba, mtafute Bwana. Maneno yamezidi mengi. Eli amesikia, ameanguka. Mimi sijui unatishwa na nini, umesikia nini? Soma maneno ya Mungu wakati huu. Yesu anawaambia msifadhaike, maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama yangekuwa hayapo ningeliwaambia, lakini mimi naenda kuandaa makao, halafu nikishaandaa nitarudi niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Jamani, Yesu anarudi. Pamoja na korona hii tukumbukane, Yesu anarudi. Pamoja na vitisho vya korona, usisahau Yesu anarudi. Yesu anakuja tena. Akamwambia naenda kuandaa mahali, nikiisha maliza kuandaa nitakuja niwachukue niwakaribishe kwangu. Jamani, mbingu ni za Yesu. Ndio maana tunasema Yesu ndiye Mungu, kwake mbinguni, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Zingatia yafuatayo. Hii nisirudie tena. Kaa nyumbani mwa Bwana daima, unaweza ukaiandika.
Maana Daudi anasema nyumbani mwa Bwana kuna furaha. Maana anasema nalifurahia njoo nyumbani mwa Bwana. Unaweza ukairudia tena hii. Zingatia yafuatayo, kaa nyumbani mwa Bwana. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mstari wa pili. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Nataka nikwambie tunayo habari njema. Mungu kwetu sasa hivi ndio kimbilio na nguvu. Nimeisikia nchi moja tu, mchungaji, ya Ulaya ambayo imefanya kama Tanzania, haikufunga makanisa, Sweden. Sweden hakufunga makanisa. Wakasema sisi tutasali kama kawaida. Maana mchungaji unakumbuka amesema vizuri kwamba shetani anatanua, wapendwa. Hakuna injili. Hakuna njoo uokoke. Na tunapolihubiri jina la Yesu tunasababisha hasara kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Tunasababisha mauaji makubwa sana huko kwenye giza. Wanashindwa kuruka. Leo hii wanatanua kwa sababu tu tumezuiwa kuhubiri. Korona imefunga vinywa vyetu. Leo hata sifa tunavaa hivi vitu. Hebu ona, hebu njoo tumlilie Bwana. Sauti haitoki. Biblia inasema piga kelele, sisi tumezibwa sasa. Sasa jamaa anatanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuikatae hali hii kwa maombi. Lazima tukusanyike tumlilie Bwana atuponye. Jambo lingine, mtazame Bwana. Waibrania 12 mstari wa pili. Wakati huu ni wa kumtazama Yesu, sio kutazama vitu vingine. Ni yeye tu anaweza akatuponya na korona. Ni yeye tu anaweza akakuponya wewe na hali unayopitia. Yesu. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Tunaenda sawa? Hebu punga mkono hewani. Ni Yesu tu akukuponya. Hebu tusome hiyo Waebrania napokwenda kumaliza. Mstari wa pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Yesu aliustahimili msalaba akaidharau aibu. Huyo ndio kumtazama. Angalia, imewekwa mbio mbele yako. Lazima ukimbie vizuri. Lazima ukamalize mwendo. Lazima ujifunge kumaliza safari. Bwana Yesu asifiwe. Tena vizuri. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwangalia akanifundisha somo kubwa sana. Alipata pigo la aibu, mtu ambaye alikuwa anategemewa ulimwenguni. Anaitwa Derek Redmond. Huyu jamaa ni mtu wa Uingereza, mwanariadha mashuhuri duniani. Mwaka 92. Hiyo miaka ya nyuma 80, sio 80 na ngapi, alikuwa anachukua mamedali tu, anachukua. Akiingia ulingoni watu wote wanatetea, unajua anashiriki tena. Sasa mwaka huo ikawa mashindano ya Olympic Barcelona, akawemo, lakini walikuwa wamejifua watu miaka 4 ili kuingia mashindano hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka nimekuambia jambo lingine leta hofu, unapatwa na nini? Yamkini umepatwa na magonjwa, umepata hofu kwa sababu umeambiwa fulani alikufaga kama hivi, aliumwaga hivi hivi akafa, umepata hofu. Mwingine anakuletea hofu, nyumba yako itauzwa hivi hivi, fulani aliuziwa nyumba, umepata hofu kwa sababu umepatwa na mambo mabaya. Huyu Derek alikuwa mshindanaji mzuri sana wa mbio. Miaka 4 ya kujifua kwenda kwenye finali. Wakiwa kwenye semi final Barcelona, wakati umati wa watu umejaa, Bwana Yesu apewe sifa, aibu ikampata. Yesu alidharau aibu, ndio huyo kumtazama. Wakati wameambiwa haya, raundi ya kwanza ianze, ya pili, walikuwa wanakimbia mita 400 mara 4. Wote ukiwaambia CV zao ni kali, wote kali tupu. Majibaba amejipanga mstari, akaanza safari. Umati umejaa uwanjani. Sasa nikaanza kupata picha ile Waebrania 12 mstari kwanza wa kwanza inasema, basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, Mashahidi namna hii. Wale watu uwanjani ni kama mashahidi wanaoshuhudia ile mtifuano wa mbio. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanazunguka raundi ya kwanza, ya pili, kumbuka walikuwa wanakwenda mara 4. Huyu Derek akiwa yuko mtu wa pili kutoka yeye, akashikwa na kitu hapa, ni kama msuli ulimkamata. Aliyekuwa amejiandaa vizuri, kwake ikawa fedheha kubwa. Alifadhaika yule mwanaume, akachuchumaa chini, kapatwa na mfadhaiko. Wenzake wanampita, alafu mbaya zaidi wanaenda wanamzunguka. Shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa wa mbio leo kapatwa. Yamkini umekuwa shujaa kwenye wokovu, umekuwa shujaa wa maombi, leo umepatwa. Huwezi tena kuomba huko hapa. Unaona kama mambo yamekatika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Watu waandishi wa habari wakaanza kumsonga pale kwenye line ya kukimbilia, ile podium ya kukimbilia. Au wa Red Cross wameleta machela yao, wanamwambia panda kwenye machela, akasema sipandi kwenye machela. Akaanza kuzunguka huku anachechemea. Watu wakasema huyu crazy huyu. Alipomaliza mzunguko wa kwanza, watu wakavutiwa, huyu jamaa amemaanisha. Hata walikuwa wanataka kuondoka wakarudi, huyu jamaa amemaanisha. Anachechemea. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda raundi ya pili. Wenzake wameisha maliza, wanasema tumwangalie huyu jamaa anachofanya nini, kitu gani? Wazungu wakanyanyuka, maana alikuwa icon ya Olympic mwaka huo. Wazungu wakanyanyuka kuanza kumshangilia. Sasa pale uwanjani baba yake alikuwepo, anaitwa Jimmy, alikuwa ametulia tu kule juu mbali. Ndio maana nakwambia Yesu yupo. Ni sometime kama ametulia. Nilikwenda Muhimbili nikakwambia kuna dada nilikwenda nikamwombea. Nikawa naenda kumtia moyo kila leo. Akaniambia mimi nimeokoka. Mimi ni mwenyekiti wa WWK Tanga. Kamebaki kama katoto kadogo. Kamepigwa operation 3. Anasema nasubiri ya 4. Kila wakipiga wanakosea. Mtoto wangu alishakufa. Amefadhaika, amekata tamaa. Haoni msaada wa Mungu. Yamkini uko hapa huoni msaada. Huoni tumaini. Limeondoka tumaini. Vitu ulivyotegemea vimeondoka. Kama mama aliyetokwa na damu miaka 12, vitu vyake vikaondoka. Lakini alipompata Yesu akarudishwa tena uhai wake, akarudishwa tena furaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama pale Muhimbili ananiambia nimekata tamaa, naona kufa tu. Heri nikamwambia hutakufa. Kila nikiondoka narudi namtafuta namuombea. Kila nikiondoka narudi namtafuta, namtia moyo. Akaniambia naona sasa unaanza kujitia moyo. Tumaini liliondoka. Anasubiri operation ya 4. Amewekewa gesi hapa. Mara nyingine nimeenda mchungaji nikamkuta simuoni pale kwenye kitanda. Nikasema oh, huyu dada ameshaondoka. Maana kijana yake aliniambia mchungaji, usinitupe. Sina ndugu. Kuna watoto wadogo ndio wanakuja kuniona. Mume wangu kapata ajali. Hebu angalia, hata mume wake kule Tanga kapata ajali, hawezi kuja Dar es Salaam. Wachungaji kanisa dogo hawana hata nauli ya kuja huko kumwona. Wamemwacha. Yamkini hata wachungaji hatujafika nyumbani kwako, lakini Yesu anafika. Nakwambia hivi, yamkini wachungaji hatujafika nyumbani kwako kukutembelea, lakini yuko mchungaji mkuu anaitwa Yesu, anafika. Anafika. Nikamwambia sitakuacha. Nikaleta jina hapa tulikuwa tunamuombea. Ndio maana mchungaji, tuombe huduma irudi, watu wanakufa Muhimbili bila kumpokea Yesu wengi. Wale wa moto, bila ingekuwa corona wangekufa wote. Bwana Yesu asifiwe, wangeenda motoni. Huku moto, kule tena moto. Ai. Mama amefadhaika. Nilipoenda siku inayofuata sikumuona kwenye kitanda, nikajua oh, kwa hali alikuwa ananiambia huyu kaishaondoka. Nikatafuta, nikasema Mungu mimi naondoka. Nimefika karibu na mlango nikasema no, sikati tamaa. Ili eneo sijaliangalia. Naangalia hivi. Naona mwanamke anatapika matapishi meusi. Yuko kitandani. Yaani ile mpira wa oksijeni uko hapa, lakini sasa hivi anatapika, mbili wamtolee. Alikuwa anaanza akapumua mwenyewe. Anatapika matapishi meusi. Nikamsogelea. Kumbe yeye kaisha niona. Anashindwa namna kuniita. Nilipomsogelea Anatapika. Nikafika moja kwa moja nikaomba, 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 nikaomba. Akapata nafuu. Akaniambia asante mchungaji. Nikamwambia sawa. Akaniambia mume wangu huyu. Nakwambia mpendwa, matapishi meusi, meusi, kijani, meusi yanatisha. Mume wangu huyu amekuja. Yule kijana akaniambia nashukuru sana. Kumbe ni mchungaji. Kama mimi mchungaji hapa msaidizi Ukonga, lakini huduma yetu hii tunafanyaga hospitali. Akasema Mungu awabariki. Jamani watu wanakufa. Nikamwambia wewe huyu hafi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakuletea habari ya fadhaiko. Alifadhaika akisubiri operation ya 4, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akisubiri akikumbuka na mtoto wake alishakufa. Tena hapo ndio ameshamtoa operation ya 4. Lakini macho yake nilivyotazama yamepishana kama mauti tayari. Basi mimi nikaomba nikaondoka. Kesho nikaenda mapema, moja kwa moja nikamkuta mchungaji. Nimemkuta amekaa. Amekaa, uso wake mzuri, anaongea. Akaniambia nikushuhudie Yesu yupo. Nikamwambia, anasema nimeonana naye. Akasema Mgalilaya nimeonana naye. Nilipokuwa nimekata tamaa usiku ule, nikaanza kuota mauti. Yamkini unaota mauti, yeye akafika anaota anaingizwa mochwari. Yaani anasema naiona mochwari mchungaji, watu wamekufa, anaingizwa, anajiona anaingizwa. Nilipokurupuka nikajikuta niko kitandani, lakini kumbe jirani yangu amekufa, wanamfunika funika. Nikasema ina maana hii jamaa amenikosa kosa mimi, sasa amempata huyu. Itakuwaje raundi ya pili? Usingizi ukampitia, akaota wamemchukua tena, wanasukuma kokoteni, wanafungua mochwari, wanamuingiza. Anaona ndoto hizi, anakata tamaa, anafadhaika, maana anaiona miili ya watu mochwari. Yeye yuko odini. Mpendwa, kuna mambo yanafanyika, hujafika kiwango hicho. Shukuru Mungu. Njoo tumtafute Bwana. Anasema nilipoamka wa pili hapa kafa jirani yangu. Sasa nikawa sina tumaini, sina tegemeo. Usingizi ukanipitia mara ya tatu. Anasema hapo ndipo nilipomwona Yesu mzuri. Kama hayupo, nataka nikwambie Yesu yupo. Kama hakujui, kumbe unajulikana sana. Wewe unajulikana na mbingu wewe. Wewe Paulo anasema kama hatujulikana lakini mbingu zinatujua sana. Musa anaambiwa, Musa nakujua mpaka jina lako. Mungu anakujua jina lako vizuri. Akasikia jina lake vile vile, Mariam. Akasema nikaitika be, maana sauti ilikuwa nzuri ya upole. Nikasema be. Nikasikia ile sauti inaniambia, vua vazi la mauti kwa kinywa chako. Ah, Yesu mzuri mchungaji. Yule binti amekata tamaa, kumbe Mnazareti ameisha mtokea. Natamani akutokee kwenye pito lako. Natamani akutokee saa unayojaribiwa. Natamani akutokee saa yako unayokata tamaa. Wewe muite, yupo. Anasema nikasema kwa sauti ndogo hivyo hivyo, maana na maumivu ya operation yalikuwepo. Nikasema Bwana Yesu, ninavua vazi la mauti. Nikasikia kama nguo inaondoka, kama ngozi inatoka chwap. Nikalala usingizi. Kuamka asubuhi, anajiona ana nafuu kubwa, anakunywa uji. Wanamleta uji, anaanza kunywa uji. Anasema uji nimeanza kunywa mchungaji. Nikawa naendelea kumhudumia, sikukata tamaa. Akaniambia sasa nina bili kubwa, milioni 5 nitazilipaje? Nikamwambia aliyekutoa hapo huyo huyo. Huyo huyo, mwambie huyo huyo. Nataka nikwambie hivi, aliyekuvusha mwaka jana huyo huyo mwambie. Aliyekuponya mwaka jana huyo huyo mwambie. Aliyekuponya wakati umefadhaika huyo huyo mwambie. Naomba usimame kwa miguu yako.